Yes, hope uko good kabisa. Karibu sana kwenye update za BinaTv. Niko hapa kuweza kujulisha vitu gani ambavyo happen kwenye mitandao ya kijamii, lakini ambavyo vinafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii. Nimepitia kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii nikajua nini ambacho kina happen, lakini kubwa leo bwana ni kuhusiana na Ali Kiba na Gigy Money ambao amekiwasha sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona sio mbaya sana niweze kudondoshea hii update ambayo ni breaking news kabisa. Nirudi nyuma kidogo, kama unavyojua hivi karibuni mambo yalikuwa ni mengi sana kuhusiana na Gigy Money na official Alikiba, lakini pia walionekana wako karibu karibu sana kwenye event ambazo Alikiba alikuwa anazindua nyimbo zake, Gigy Money alionekana yuko pale, lakini pia watu waliweza kuzungumza mambo yao, akasema kuwa Gigy Money amesaliti upande wa pili ambao ni wa Diamond Platnumz, ameenda King Kiba, ameenda kwa Ali Kiba ambaye wengi wanapenda kumuita ni mfalme bwana, na vitu vilikuwa vingi sana ambavyo vilikuwa vinazungumzwa, lakini bwana tumeona hivi siku za katikati hapa Gigy Money alikata urafiki kabisa na official Alikiba. Inaonekana kwenye event zake alikuwa atokei, mambo akawa hivyo. Lakini jana bwana kulikuwa na fununu au tetesi kuwa Gigy Money alishawahi kutoka kwa mahusiano na Diamond Platnumz siku moja, ambapo Mange Kimambi alikuja kusanua kwenye app yake kuwa kuna siku fulani hivi Diamond Platnumz alikuwa na Zuchu, lakini mwisho wa siku kukatokea party fulani hivi, na baada ya kuwa imetokea hiyo party Gigy Money aliweza kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz siku hiyo, na mwisho wa siku maneno yalikuwa mengi sana. Zuchu na Gigy Money waliweza kutupiana maneno sana mengi mengi kwenye mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku Diamond Platnumz aliingia pale akashauri, wasanii wengi wakina Mwijaku wakina Baba Levo waliingia pale wakashauri, na vitu vilikuwa vingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa bwana, jana jioni kabisa, mida jioni, kukatokea Gigy Money alikuwa anafanywa interview na mmoja kati ya media hapa Tanzania, lakini baada ya kuwa ameulizwa vipi vipi mahusiano yako na Diamond Platnumz yanaendeleaje, lakini yeye aliweza kufunguka hivi, yeye hajawahi kutoka na Diamond Platnumz, lakini yeye alishawahi kutoka na official Alikiba. Kwa hiyo Diamond Platnumz anamsingizia tu, yeye hajawahi kutoka na Diamond Platnumz. Alituweka wazi jana kuwa yeye hajawahi kutoka na Diamond Platnumz, lakini pia alishawahi kutoka na official Alikiba. Kama unakumbuka bwana, siku za nyuma kabisa, kama Gigy Money ulikuwa unamfuatilia, kuna skendo fulani hivi kama alishawahi kutoka na Abdukiba ambaye ni kaka yake Alikiba. Sasa inaonekana kama vitu havipo sawa kabisa na beef lao inaelekea pabaya. Sasa baada ya kuwa hiyo clip imetembea sana, mwisho wa siku ikamfikia official Alikiba. Official Alikiba alikuja kwenye peji yake akafunguka ujumbe fulani ambao unasomeka hivi. Alianza kwa kumtagi Gigy, akaandika Gigy, iwe mwanzo na mwisho wako kusikilizwa na niongelea kwenye mitandao na vyombo vya habari kuwa ulishawahi kutembea na mimi, sijawahi kuwa hata ex wako. Stop and this not essence. No, haijawahi kutokea na mimi kutembea na wewe na kuheshimu, ila wewe unanivunjia heshima. Sina namba yako wala mazoea na wewe. Next time sheria itaongea. Alikiba anakuja kutuambia kuwa yeye hajawahi kutoka na Gigy Money, lakini pia akatusanua kuwa hata namba yake yenyewe hana, lakini pia akamwambia Gigy Money kuwa akiendelea na hizi vitu ambavyo anaendelea kuvifanya, mwisho wa siku sheria itafuata mkondo wake. Sasa bana, vitu vimekuwa ni vingi sana. Nikiona comment hapa za mashabiki, inaonekana wengi wanamlaumu Alikiba kuwa kama alishawahi kutoka na huyu mdada ambaye anaenda kwa jina la Gigy Money, atuambie tu, kwani kuna siri bana kwenye hii dunia? Lakini pia kama unavyojua Alikiba alishaachana na mke wake na vitu vilikuwa vingi sana, na sababu ya kuachana na mke wake mpaka leo hii watu hawajawahi kujua. Watu wanajiuliza ndio ilikuwa sababu ya kuweza kuachana na mke wake au nini ambacho kiweza kutokea. Kwenye comment hapa za mashabiki inaonekana kuwa wengi wanamlaumu Alikiba kama alishawahi kutoka na mtu, kwa nini Gigy Money aseme? Alafu kuna mmoja hapa kaja comment kuwa hapo Gigy Money alikuwa shalewa ndio maana akafunguka vitu kama hivi. Lakini pia na wewe mfuatiliaji wa BinaTv, najua na comment yako ambayo unatamani kushare na sisi tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea kwa Alikiba, lakini pia kimeweza kutokea kwa Gigy Money. Unaweza comment hapo, unaambia hisu taswira yako kwenye hili wazo ambalo inaonekana Gigy Money anasema kuwa ishatoka na Alikiba, lakini Alikiba anamkana kuwa hajawahi kutoka naye, lakini pia hata namba yake yenyewe hana. Kwa hiyo unaweza comment hapo chini, mimi nitarudi kusoma comment yako ambayo utakuwa umeandika, utakuwa umetisha kinyama.